Asante sana. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, Prime Cabinet Secretary, Honorable Musalia Mudavadi, mawaziri ambao wako hapa, waheshimiwa magavanas na viongozi mbalimbali, Your Lordship, Bishop na mapadri wote ambao wako hapa na watu ambao wamekuja kujiunga nasi kuomboleza na kusindikiza mama. Hamjambo. God is good and all the time. And that is his nature. Asante sana. Ni vigumu sana kuzungumza juu kwanza kama rais amezungumza, sijui nani ali break protocol leo, na pia kwa sababu I'm still digesting really what happened to my wife. It is still paining me. Ninaona watu wengine naona wanataka kuondoka, lakini nitafupisha. Kabla sijasema asante ama photo, thanks, nataka kutoa tu kwa ufupi. Tulijuana na Zipporah mwaka wa 72 wakati nimemaliza college. Nilikuwa katika YMCA na nilikuwa naenda breweries, na kulikuwa na jamaa ambaye alikuwa anaitwa Frank Ruto, no relation to the president, kutoka Kiptere. He was in school with me, na alikuwa na girlfriend pia ambayo pamoja na Zipporah walikuwa katika Kipsigis Girls. So wakati wa kukutana na Frank, tukakutana na wasichana hawa pia. Kwa hivyo tukapendana na tukaahidi kuoana. Mimi nikaenda Australia kwa 73 kusoma, nikarudi 74 tukaenda kuuliza kwa Kinandi Koito na tukaoana first because she was AIC, tukaona oana katika kwa DC's office Eldoret, tukaja reception nyumbani, alafu nikamwambia yeye, sasa mimi ni Mkatoliki, wewe umebatizwa kule AIC, lazima ubatizwe pia hapa Kikatoliki. Akabatizwa St. Paul's in Nairobi. Tukaoana tena just katika Consolata Church. So I'm one of those who has had two blessings, one civil, one spiritual, or na akawa confirmed, akawa aka receive Holy Communion kulingana na kimila za Kikatoliki, lakini hakusahau evangelical part, akajiunga na Maximum Miracle Center. Mimi nikauliza, nikaona sina shida, nikauliza, "What do you believe in?" Sema, "We believe in God and in Jesus Christ." I said, "Okay." Said, "Jesus is the way, the truth and the life. Nobody goes to heaven bila kupitia hiyo barabara." So mimi nikaona it's the same thing. So endelea tu, sina shida. So akaendelea saa zingine. So mimi nikasema, okay, watoto ni wangu, waende Katoliki kama kulingana na sheria. Kwa hivyo that is a short history ya marriage. Lakini kuishi naye is another story. Huyu mama, my dear wife, she was everything to me. Hakuwa na maneno mengi, kama vile nilisema jana, hakuna siku moja alisema anataka Mercedes, anataka nini, anataka nini. No. She was humble and loving and a pillar for me. Nienda siasa at the age of 32. Alan was 4 years, Charlene was 3 years, Alex was not yet. Now, I left a young family to go into all the areas of Nandi and kwingineko. And she brought up the family. Wengine wanasema maybe disciplinarian, nini, nini. I didn't think she was a disciplinarian in the sense that people imagine, labda anaweza kuchapa. But by example,